Suratul Falaq Makia, khamsu ayati. Hii ni Suratul Falaq ambayo nayo imeshuka Maka na aya zake ni aya 5. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala Allah Ta'ala, qul a'udhu birabbil falaq. Mungu anamwambia mtume wake, sema mtume wangu, najilinda mimi na Bwana wa falaq. Min sharri ma khalaq, najilinda na shari ya kile ambacho amekiumba. Wa min sharri ghasiqin idha waqab, na najilinda na shari ya usiku wakati ukiingia giza. Wa min sharri naffathati fil uqad, na najilinda na shari ya wanawake wenye kutabana katika mafundo. Wa min sharri hasidin idha hasad, na najilinda na shari ya hasidi wakati akidhihirisha ile husda yake. Katika sura hii vile vile mtume ameamrishwa na Mwenyezi Mungu Mola wake ajilinde na bwana wa falaq, kama ambavyo tutakuja kuelezea hiyo falaq. Bwana wa falaq ajilinde na nini? Na shari ya kile ambacho amekiumba. Kwa hiyo ajilinde na shari ya viumbe vyote, ajilinde. Na pia ajilinde na shari ya usiku wakati ukiingia giza, na maana vile vile ni shari vile vile usiku ukiwa na giza. Na ajilinde na shari ya wanawake wanaotabana katika mafundo, kwa maana kwamba wanaofanya uchawi, wanaoroga roga kwa kutumia kamba zile za mafundo. Na pia ajilinde na shari ya hasidi wakati akidhihirisha husda yake. Kwanza imepokewa hadithi na Mama Aisha anna Rasulullahi kana yaqra'u bihinna, kwamba mtume wa Mungu sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma aya hizi, wayamfuthu fi kaffaihi, na akitema mate katika viganja vyake, wayamsahu bihima ra'sahu wa wajhahu, na akifuta kwa viganja vile kichwa chake na uso wake, wa maqbala min jasadihi, na sehemu ya mbele ya mwili wake. Yaani anasoma sura hii huku akitema mate kwenye viganja vyake hivi, halafu mate yale anajifutia kichwani, usoni na mwilini. Ile hadithi mashuhuri, hadithi ambayo amepokea Imam Malik pia kutoka kwa Mama Aisha, asema kwamba Mtume wa Mungu sallallahu alaihi wasallam kana idha shtaka, ilikuwa akishtakia hali kidogo, anaumwa umwa, ajisikia sikia hivi, yaqra'u ala nafsihi bilmuawwidhataini, anasoma juu ya nafsi yake kusoma hizi qul a'udhu mbili hizi, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, wayamfuthu, na hutema mate katika viganja vyake. Basi falamma ishtadda waja'uhu, ulipozidi uchungu wake, ugonjwa ni ule wa maradhi tena ambao kwamba ni karibu kufa mtume, ikawa hata tena hajiwezi. Mama Aisha atueleza sema, kuntu aqra'u alaihi bilmuawidhat, nilikuwa mimi namsomea mtume zile zile qul a'udhu, maana mwenyewe ndo alivyokuwa akifanya, basi mimi nilikuwa namfanyia namsomea. Wa amsahu biyadihi alaihi, na nafuta kwa mkono wake yeye mwenyewe, lakini nilikuwa mimi situmii mkono wangu, Mama Aisha sema, kwa sababu mkono wake yeye mwenyewe una baraka zaidi, natumia mkono wake yeye, rajaa barakatiha, kwa kutaraji baraka ya mkono ule. Hata pia Abi Sa'id al-Khudri, yani Abi Sa'id al-Khudri sahaba huyu asema anna Rasulullah kana ta'awadhu min a'yunil jani wa a'yunil insani, alikuwa mtume akijilinda na macho ya majini na macho ya wanadamu, kujilinda kwa namna nyingine ilikuwa akitumia kwanza. Falamma nazalat almuawidhatani, ziliposhuka aya hizi qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, basi tena akhadha bihima wa taraka masiwahuma, alishika kwamba kujilinda kwake tena iwe sasa kwa kutumia sura hizi tu, akaacha tena ile istiadha ya namna nyingine yoyote, ikawa tena basi sasa akitaka kujilinda basi asoma qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Sasa hapa tunapata mafunzo mengi kidogo katika sura hii. Kwanza, Mungu aliposema najilinda na bwana wa falaq. Falaq imefasiriwa maana mengi. Ibn Abbas asema al-falaq al-khalqu, ni viumbe.
Kwa hiyo Mungu amemwamrisha mtume wake an yata'awadha min alkhalqi kullihi, ajilinde na viumbe wote, viumbe vyote ajilinde navyo. Waqala Ka'b al-Ahbar, na Ka'b al-Ahbar yasema yeye, alfalaqu ni baitun fi jahannama, falaku hii ni nyumba maalumu kule kwenye jahannam, ambao idha futiha, lau kama yafunguliwa, swaha jamiu ahli nnari, wapiga kelele, wangepiga kelele wote watu wa motoni, min shiddati harrihi, kwa jinsi joto lake linavyotoka kule katika nyumba hiyo. Ndio hiyo falak aliwaambia jilinde na bwana wa hiyo falak. Ngine huyo amesema kwamba ni nyumba maalumu kule katika moto. Wasawabu, lakini kauli iliyokuwa ni sawabu katika tafsiri za hii falak, alqaulu kuwa innahu falaqu subhi, ni kule kung'aa kwa asubuhi. Kul a'udhu birabbil falaq, maanake Mungu amesema faliqul isbah, Mungu yeye ndiye anayetoa asubuhi, anaitoa asubuhi. Asubuhi kama hivi kwa kumekucha, basi ndio maana ya falak. Sasa falak ni kwamba ni kujilinda na bwana wa asubuhi, bwana anayetoa asubuhi kila siku kwa kutoka asubuhi. Na hii ndio kauli ambayo imechaguliwa hata na Imam Bukhari rahimahullahu taala. Kwa hiyo akaambiwa Mtume kwamba ajilinde na bwana wa hiyo asubuhi, au bwana wa hivyo viumbe vyote, au bwana wa huyo mwenye nyumba hiyo katika hiyo jahannam. Juu ya kauli zote hizo tatu, ajilinde na nini? Min sharri ma khalaq, na shari ya kila ambacho amekiumba, viumbe vyake vyote, maana yake ajilinde navyo. Halafu tena wa min sharri ghasiqin idha waqab, na pia ajilinde na shari ya usiku unapoingia giza, ukiingia giza. Imefasiriwa hii kwamba ghasiqin idha waqaba, kwamba al-lailu idha aqbala bidhalamihi, ni usiku wakati ukija ukiingia kwa lile giza lake. Wengine wanasema ni jua kuchwa, lakini mradi ni kwamba ni kuingia usiku, siku ukiingia kwa giza, ikiwa umefunga giza kabisa. Hata Mama Aisha anazungumza kwamba akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biyadi, aliushika mtume wa Mungu mkono wangu, asema Mama Aisha, fa arani alqamara hina talaa, akawa anionyesha mwezi wakati umetoka. Wakala, akaniambia taawadhi billahi min sharri hadha alghasiq, jilinde wewe na Mungu na shari ya huu usiku huu, idha waqaba, kama lau waingia giza huu, jilinde nao. Mungu ametuamrisha kwamba tujilinde na usiku ukiingia giza huu. Leo waona mwezi hapa, lakini kama waingia giza hapa ni shari, basi jilinde na giza hilo. Kwa hiyo shari ya usiku ukiingia giza, na kila mmoja anafahamu kwamba usiku ukiingia giza, mtu ukiwa hapa na hapo, mtu humuone, za kupiga jiwe, za kuona silaha gani, utakuta maasi mengi yanafanyika wakati wa usiku. Yote ile ni kuonyesha kwamba ni usiku ni shari, kwa sababu mtu mchana baadhi ya mambo kadhaa anashindwa kuweza kuyafanya, lakini usiku atasubiri usiku, maana yake ni wakati ambao kwamba una stara stara, yani wamficha mtu, basi kwa hiyo mtu anaweza akafanya maovu mengi. Sasa ni shari mojawapo. Sasa Mungu akamwambia mtume wake ajilinde na shari ya usiku. Hata utakuta mtume wakati fulani watu walitaka kumvamia, wakawa wamenuilia wamvamie, basi walisubiri safari ya usiku. Safari ya usiku watu waenda, kwamba wakapatana, wakifika mahali fulani hapo wamsubiri hapo, akipita basi itakuwa hatomuona nani na nani na nani. Kwa hiyo ni shari zile, sababu ni shari kwa sababu itakuwa mtu hajulikani nani kafanya hivi. Sasa Mungu ana hikma kubwa, akamwambia mtume wake jilinde na hizi shari za usiku, na wewe watafutwa na watu wengi. Sasa jilinde na shari ya usiku wakati ukiwa unajiza, afadhali mchana kuliko huo usiku. Halafu akamwambia ajilinde na shari ya wanawake wanaotabana katika mafundo. Shari hii ya wanawake wanaotabana katika mafundo maana yake ni sawahir, wanaofanya uchawi. Kama alivyosema Mujahidi, ni sawahir idha raqaina wanafathna fil uqad, wakati wanapofanya uganga na kutabana katika mafundo yale. Kama katika hadithi inazungumzwa kwamba Jibril alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala ishtakaita ya Muhammad, akamuuliza Mtume, Muhammad vipi ajisikia sikia nini? Qala naam, Mtume akasema ndio. Faqala bismillahi arqik min kulli da'in yu'dhik wa min kulli hasidin wa ain Allahu yashfik. Akamwambia basi mimi nakutibu kwa jina la Mungu, na kufanyia uganga kwa jina la Mungu. Maana ile uganga, matibabu ya aina ya uganga kama inavyozungumzwa sasa, hii nafathati yaingia katika wale wanaotabana kwenye mafundo pia katika sura ya uganga, lakini tutaupambanua kidogo huu uganga ambao kwamba huwa alioambiwa ajilinde nao na ambao kwamba pia unaofaa. Kwamba Mtume akamwambia Jibril akamwambia Mtume, wajisikia? Akamwambia naam. Kama basi akamwambia mimi nakufanyia utibabu kwa jina la Mungu, bismillah arqik, kwa jina la Mungu nakufanyia uganga, min kulli da'in yudhika, kila ugonjwa ambao wakuudhi wewe, wa min sharri kulli hasidin wa ain, na shari ya kila mwenye kufanya husda na mwenye jicho baya. Allahu yashfika, Mungu atakuponya. Walaalla hadha kana min shakwahu sallallahu alaihi wasallam hina suhira, na asema kwamba huenda hali hii aliyokuja akamuuliza Jibrilu kumuuliza Mtume, mbona wajisikia sikia nini wewe, ilikuwa ni pale mashtaka yake, yani hali yake aliyokuwa akishtakia Mtume wakati alipokuwa amesihiriwa. Thumma afahu Allahu ta'ala wa shafahu, kisha Mungu akamponya akamwafu. Waradda kaida saharati, wakairudisha vitimbi vya wale wachawi waliomfanyia alhusadi min alyahudi, miongoni mwa Mayahudi waliomfanyia uhasidi ule na uchawi. Hapa kuna habari nyingi kuhusu uchawi huu ambao kwamba aliofanyiwa Mtume, lakini nadhani itakuwa sio maudhui yetu zaidi ambayo kwamba ya kuhitaji, isipokuwa ni kila tu anayefanya uchawi, isipokuwa labda tuelezee uganga ambao kwamba unaofaa mtu kuweza kufanya uganga gani unaofaa, kwa sababu sio kama kila uganga tu mtu ni uchawi, sio kila uganga basi ni uchawi. La, huyu Mtume aliambiwa kwamba ajilinde na nafathat fil uqad, wale wanaotabana katika mafundo, kwa maana ya sihri ya uchawi. Na hali ya kuwa katika uganga ukifanya sura yake nyingine waiona kama ni sihri, lakini ikawa si sihri hiyo, bali huo ni uganga ambao kwamba ni mahmud, unaosifiwa, unaotakiwa. Sasa labda iko haja kidogo ya kuzungumzia huu aina ya uganga ambao kwamba unaweza ukawa wafaa huo. Katika uganga ambao kwamba unaofaa, kwanza Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya aya hii anasema katika aya nyingine, wa imma yanzaghannaka minashaitani nazghun fasta'idh billahi minashaitani rajim. Kama Mungu atakupatisha kutokana na shetani patisho lolote au kukuangusha kutokana na shetani angusho la aina yote, ndio ambavyo tunavyosema vile mtu kukumbwa na shetani, amekumbwa na shetani, basi fasta'idh billahi minashaitani rajim, jilinde wewe na Mungu kutokana na shetani mwenye kulaaniwa. Sasa tujaribu tuone baadhi ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo kwamba zimethibitisha kuweza kufanywa hii ruqya, uganga. An Abi Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu, Abi Sa'id al-Khudri sahaba huwa na Mungu amwiradhi, anatueleza kwamba intalaqa nafarun min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam fi safaratin safaruha, walikwenda kundi zima la masahaba wa Mtume katika safari fulani ambao walisafiri. Hata nazalu ala hayy min ahyai al-arab, mpaka wakaenda wakashukia katika kabila moja miongoni mwa makabila fulani ya Waarabu. Fastadhafuhum, wakawataka takrima, jamani tusaidieni, tumekuja sisi wageni. Masahaba hao. Faabau, wale mabwana wakakataa. Faabau an yudhifahum, wakakataa kuwapa takrima yoyote, wasema sisi hatuwatambui bwana, ondokeni hapa. Mara kidogo faludigha sayyidu dhalika alhayy, akaumwa na nyoka, akagongwa na nyoka kiongozi wao wale kabila lile la wale Waarabu pale. Fasau lahu bikulli shay la yanfa'uhu, wakajaribu kufanya kila aina ya juhudi ya kumponya, lakini ikawa hakuna lilosaidia. Faqala ba'dhum law ataytum haula'i ar-rahati alladhina nazalu la'allahum an yakuna indahum ba'dhu shay, si labda pengine tungewaendea jamani wale kundi la watu wale waliokuja wanaojidai watu wa Muhammad, ambiwa wale huenda pengine wana chochote cha kuweza kutusaidia. Faatauhum, wakawaendea.
Qalu ya ayuha rahtu, wakamwambia enyi jamani, nyinyi watu nyinyi, inna sayyidana ludigha wasaina lahu bikulli shay'in fahuwa, kiongozi wetu amegongwa na nyoka na tumejaribu kufanya kila juhudi ya kila aina lakini haikusaidia. Hal indakum min shay, je, mbele yenu pana kitu chochote cha kuweza kutusaidia? Faqala ahaduhum, wakasema mmoja katika wale masahaba, inni wallahi la arqa, mimi wallahi naweza nikaweza nkatibu, mimi naweza nikafanya uganga, walakin wallahi laqad istalafnakum falam tudhifuna, lakini hapa kwa Mungu sisi tumataka jamani mtusaidie na mkakataa kutukirimu chochote. Fama ana biraqin hatta tajalu ju'lan, kwa hiyo mimi siwezi kufanya uganga huo mpaka mnijalie kuwa mtanilipa kitu gani, mtalipa kitu gani. Wasalahuhum ala qati' min alghanam, wakasuluhiana nao kwamba wawape kundi la mbuzi kama watawatibu. Yasemekana kuwa mbuzi hao walitajwa kuwa ni karibu mbuzi 40. Basi fantalaka, akaingia bwana yule wa sahaba yule, yatfilu alaihi, akitema mate juu yake yule, akimtemea mate yule bwana yule aliyeumwa na nyoka. Wayaqra walhamdulillahi rabbil alamin, akawa msomea suratul Fatiha ya alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin mpaka mwisho. Basi mara fakannama nushita min iqali, mara tayari akafunguka kama kwamba kafunguliwa kutoka katika pingu alizokuwa amefungwa, yani mzima. Sumu ina maana haikutembea ya nyoka kutokana na kusomewa suratul Fatiha. Sasa hii ni ruqya, ni uganga, na ni katika ambao kama tutakavyosema mwisho wa hadithi itaonyeshwa. Hasa mwisho wa hadithi endeleaje? Asema fantalaqa yamshi wama bihi qalaba, akawaondoka yule bwana atembea wala hana ila yoyote, mzima. Faufauhum alladhi salahuhum alayhi, wakawapa kile ambacho kwamba wamesuluhiana nacho, nao ni mbuzi 40. Faqala ba'dhum, baadhi yao wale masahaba wakasema aksimu, tugawaneni. Faqala alladhi raqa, akasema yule ambaye kwamba aliyefanya yale matibabu yale, la tafalu, msifanye hata nati ya Rasulullah, mpaka kwanza twende kwa mtume wa Mungu tukajue hii kwa habari hii kwanza, tumefanya sikubahatisha tu, kwanza ni sawa. Fanadhkura lahu alladhi kana, tukamtajie tukamweleze haya aliyokuwa. Faqadimu ala nabii sallallahu alaihi wasallam fadhakaru lahu, wakafika kwa mtume wakaenda kumweleza. Faqala wama yudrikum annaha ruqya, ni wana nye, jambo gani lilowajulisha kwamba hii suratul Fatiha ni uganga nao pia yatibu? Mmejuaje nyinyi? Qala qad asabtum, mtume akasema mmefanya sawa sawa, ndivyo hasa. Aksimu, gawaneni. Wadribu li ma'akum sama, tena nijalieni na mimi pia nipatieni langu fungu nami pia na mimi nipeni. Wallahi kan nabii sallallahu alaihi wasallam, mtume akawacheka baada ya kusema hivyo. Muttafaqun alayhi, hadithi ambayo imepokewa hii na Bukhari na Muslim. Warawahu aljamaa, na pia vile vile wamepokea wanazuoni wote watu wa hadithi. Sasa unaona kwamba mtume hapa aliwaambia mmefanya vizuri na nigaieni. Hii mtume alikuwa anatumia sana kila mahali, mahali mwingi alikuwa anatumia kuonyesha jambo kuwa lafaa sana. Ile kwamba mtume alikuwa hana haja shati apewe nyama ile, lakini katika ile kwamba yafaa mno, lafaa hilo jambo, na mimi pia nipeni nile. Na mtume kama tunavyojua hawezi kukubali jambo la munkari na nini tena, yeye naye apewe naye wa kwake, kuwaonyesha watu kwamba yafaa sana, yafaa sana kufanya uaguzi wa namna hiyo. Katika Sahihi Muslim na kitabu cha Tirmidhi na Nasai na Ibn Majah pia vile vile, katika upokezi wa sahaba Abi Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu asema anna Jibrila ata nabiya sallallahu alaihi wasallam, alimuendea mtume akamwambia, faqala ya Muhammad ishtakaita, je wajisikia? Qala naam. Qala bismillahi arqik. Akasema mtume Jibril akamwambia, basi sema kwa jina la Mungu, mimi kwa jina la Mungu nakuagua wewe, min kulli nafsin au ainin, na kulinda na kuagua kutokana na kila nafsi au jicho, hasidin, lenye kufanya husda. Allahu yashfika, Mungu atakuponya. Bismillahi arqik, kwa jina la Mungu na kufanya uganga. Na lazima tuelewe pia vile vile kwamba tunaposema ruqya, ruqya manake ni utibabu ambao kwamba mapitio yake si ya kawaida. Kwa mfano mtu amekatika hapo, ukamfunga dawa ukamfunga dawa bandage na nini, ile si ruqya, ni tibu tu ya kawaida. Lakini ruqya ni ile ambayo kwamba waona huyu mtu alisomea Suratul Fatiha, katika kusomea pale hakuna alipofungwa wala hakutiwa kitu chochote mwilini, ni kitu cha kimaana maana tu hivi. Sasa utakuta maradhi mengi yakija katika sura hiyo yanahitaji ruqya, uganga. Kwa mfano Mtume kama tutavyokuja katika hadithi ya mbele anasema al-ainu haqu, jicho liko kweli. Jicho kwa maana kwamba mtu kumwangalia mtu vibaya na akapata madhara, Mtume amekubali kwamba liko kweli. Ndio zongo kwa lugha yetu tunaozungumza sisi. Sasa hii huwezi kwenda ukasema upate injection kwamba utapona, huwezi kupona. Na Mtume amethibitisha kwamba iko kweli maradhi, mtu atua maradhi kweli kutokana na ain, jicho, au hasidi dha hasad. Sasa yataka uganga wake ambao kwamba huo unaofanana. Kwa hiyo huo ndio ambao kwamba unaotumika katika uganga ule ambao kwamba unaokubalika, kama tutakavyosema mbele kidogo katika maelezo yetu. Hata ana Amr bin Shuaib an abihi an jaddihi, kutokana na bwana huyo Amr bin Shuaib kutoka kwa babie na kutoka kwa babu yake, alisema kwamba anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yuallimuhum min alfazai kalimatin, alikuwa Mtume akiwafundisha watu kutokana na mambo ya faza, yani madhara gani mtu aliwapata, alikuwa akifundisha matamko mengi waseme a'udhu bikalimati llahi tammat, najilinda na matamko ya Mungu yenye kutimu, min ghadhabihi wa iqabihi wa min sharri ibadihi, najilinda na ghadhabu zake na adhabu zake na shari ya waja wake, wa min hamazati shayatin, na najilinda vile vile na ghilba za mashaitani, yahdhuruni, kunihudhuria mimi. Sasa wakana Ibn Umara, ilikuwa Ibn Umara huyo yuallimuhum man aqala min banihi, akiwafundisha watu wale waliokuwa wana akili katika watoto wake, kwamba mkipatwa na madhara semeni dua hii, a'udhu bikalimati llahi tammati. Hao ni watu waliokuwa wana akili, akiwafundisha hivyo. Waman lam yaqil, na ambaye alikuwa hafahamu, katabahu allaqahu alaihi, alikuwa akamwandikia kwenye karatasi maelezo haya, kisha akamfunga kuonyesha kwamba yafaa matamko yaliyokuwa ni ya Mungu ambayo kwamba ya kujilinda mtu anaweza ikaandikwa na akafungiwa, akawa ndio lugha nyingine. Kwa hivi sasa ndio hirzi, ndio tunasema hirzi hii inafaa katika sura fulani, kwa sababu maradhi mengine hutayapata uganga wake sharti katika sura namna hiyo. An Ummi Salama, hadithi imepokewa na Ummi Salama sema anna nabiya sallallahu alaihi wasallam raa fi baitiha jariyatan, alikwenda kuona siku moja Mtume nyumbani kwake kuna mwanamke mmoja, mtoto mmoja wa kike, wa fi wajhiha safa, na katika uso wake pameharibika haribika hivi, hali ya manjano kama amekwisha kabisa hivi. Akamkuta nyumbani pale kwa Ummi Salama. Faqala istarqu, akasema mfanyeni uganga huyu mtoto. Istarqu laha fa inna biha nadhara, huyu amepata jicho, huyu ameangaliwa vibaya, huyu mtoto huyu, mfanyeni uganga. Hii kuonyesha Mtume kwamba kunafaa kufanya uganga wakati ikiwa ipo haja. Na uganga ambao kwamba tunasema kuwa unaofaa ni ule ambao kama ilivyozungumzwa katika Ibn Hajar al-Haytami asema fi Fatawihi al-Hadithia, katika kitabu chake Fatawihi al-Hadithia ile asema madhhabuna fi dhalika, madhehebu yetu sisi katika swala hili la habari ya uganga, anna kulla azimatin, ni kwamba kila azima, maqru'atin au maktuba, iwe ni ya kusoma au ya kuandikwa, in kana fiha ismun, ikiwa pana ndani yake jina, la yurafu maanahu, hayajulikani maana yake jina hilo, fahiya muharramatul kitaba wal qiraa, azima hiyo itakuwa ni haramu kuiandika na kuisoma. Azima yote ikiwa ndani yake mna jina halijulikani, huyu umeandika nini humo, hilo ndio ambayo kwamba ni haramu kuiandika na kuisoma. Basi sawaun fi dhalika almasrum wa ghairuhu, iwe ni mtu aliangushwa na shetani au ni mtu asiyekuwa hivyo, itakuwa lakini haifai kumfanyia. Lakini wa in kanat alazima, ikiwa ile azima au ruqya au uganga huo, mushtamilatan, ni wenye kukusanyika, ala asma'illahi ta'ala, una majina ya Mungu, wa ayatihi, na aya zake, wa bianbiyaihi, na majina ya mitume, wa malaikatihi, au malaika. Jazat qira'atuha, kuna juzu kusoma azma hiyo au ruqya hiyo, ala almasru'i, juu ya mtu mwenye kuangushwa na shetani, wa ghairihi, na mwingineo, wa kitabatuha kadhalika, na kuandika pia vile vile unafaa. Na hata Ibn Taymiyyah katika kitabu chake Idahi Dalala fi Umumi Risala ametoa faslu, asema wayajuzu an yuktaba lilmusabi wa ghairihi kalamullah, kuna juzu kuandikwa kwa mtu mwenye kupatwa kuangushwa na shetani au alipatwa na jambo lolote lile, aweza akaandikiwa kalamullah, maneno ya Mungu na utajo wake, bilmadadi almubah, kwa wino wa halali, wayughsala, akaoshwa, wayusqa, na akanywishwa. Asema hivyo Ibn Taymiyyah katika kitabu chake hicho Idahi Dalala fi Umumi Risala. Hata vile vile tunapata kwamba Ibn Abbas katika hadithi ambayo kwamba ilipitia kwa Ibn Abbas asema qala, asema idha asura ala almar'ati wiladatuha, ikiwa ni uzito juu ya mwanamke kuzaa kwake, hazai ni tabu, labda hapati uzazi kwa urahisi, falyuktab bismillahi la ilaha illa Allahul hakimul karim, iandikwe hiyo bismillahi la ilaha illa Allahul hakimul karim, subhanallahi rabbil arshil azim, alhamdulillahi rabbil alamin, kaannahum yawma yarawna ma yu'aduna lam yalbathu illa sa'atan min nahar balaghun fahal yuhlaku illa alqaumul fasiqun. Asa asema ikiandikwa hii fi ina'in nadhifin fayusqa, katika chombo kizuri, alafu akanyishwa, basi inshallah utaona mara moja anapata takhfifu na atajifungua kwa wepesi sana. Katika hadithi nyingine pia hiyo inayotilia nguvu msemo huu asema idha asura ala almar'ati wiladatuha, ikiwa uzito juu ya mwanamke kuandika, yote nazungumzia ndio ruqya hizi, ndio ruqya hii, uganga, yani kufanya uganga, kwamba ikiwa ni uzito juu ya mwanamke kuzaa aandikiwe bismillahi la ilaha illa Allahul aliyul azim mpaka mwisho ile yoandikwa hiyo katika kama kwenye kisahani au kwenye kitu gani hivi au kwenye karatasi, wayuallaqu ala aludi almar'a, alafu ifungwe juu ya mkono wa mwanamke ule. Asema hii tumeijaribu sana, ni kitu cha kustaajabisha kabisa. Utaona mara moja mtu anapata uzazi mwepesi. Sasa almuhimu ni kwamba Mtume alipoambiwa ajilinde na shari ya nafathati fil uqad, nafathati fil uqad, wale wanawake wanaotabana katika mafundo ni wale wakusudiao kuwa ni uchawi, wanafanya utabano ule wa uchawi, lakini kutabana tu kwa maana kule kutema mate kesha mtu kujifuta au kufanyaje, la huku, bali Mtume mwenyewe alikuwa akifanya. Sa na Bibi Aisha ametueleza hivyo kiasi kwamba yeye wakati Mtume alipokuwa amezidiwa na maradhi, naye alitumia uganga ule ule, naye akawa anasoma hizi sura, lakini atumia mkono wa kwake mwenyewe Mtume, sio wa kwake yeye Bibi Aisha, katika kumfutia mwili wake. Halafu akamalizia aya hiyo, sura hiyo kwa kusema najilinda na shari ya hasidin idha hasad, hasidi wakati akidhihirisha husda yake. Hili nao kwa kweli ni jambo kubwa sana, kwa sababu hasidi akidhihirisha husda yake ni hatari kubwa, kama ilivyosema. Maana ya husda nini? Kwanza husda, maana ya husda, husda ni nisbatu dhulmi lilmaliki alhaq walitiradhi alayhi fima qalahu, ni kumfanya kuinasibisha dhulma juu ya Mungu, ndio maana husda. Husda maana yake ni kuinasibisha dhulma juu ya Mungu. Maana yake Mungu kampa fulani cheo fulani, kampa fulani kazi fulani. Sasa wewe hutaki, kwa nini yule vile yule bwana, hata bwana haiwezekani. Sasa ni kwamba wewe wamuona Mungu kwamba amedhulumu kwa kumpa yule lile, ndio maana husda. Na kulaumu juu ya alivyokuwa amehukumu Mungu, ndio maana husda. Walaumu juu ya alivyohukumu mwenyewe Mungu. Sasa husda ni jambo baya, na unakuta kwamba sababu kufri Iblisa wa tardihi wa khizihi ni hasaduhu li Adam, sababu ya kukufuru Iblis mpaka akafukuzwa peponi akatolewa na nini, ni kumhusudi Adam.
Aliambiwa Adam, huyu bwana nimemfanya ni bora, msujudie. Asema hapana, mimi ni bora zaidi kuliko yeye. Ama.